Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mbinu kuu 8 za kumvutia mtu yeyote mnapoonana kwa mara ya kwanza ili awe mpenzi wako. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na sintofahamu kwanza, kwa sababu kwamba imekuwa ni ngumu sana. Mtu umemwona, umempenda na unaona kwamba yes, huyu anafaa kuwa mpenzi wangu, lakini unashindwa namna ya kumvutia, namna ya kuzungumza naye, namna ya kumkabi, namna ya kufanya ile first impression iwe ni kubwa na iache alama ya kudumu kwenye mawazo yake, kwamba kila wakati awe anakufikiria, kila wakati awe anakuwaza, kila wakati atamani kwamba oh, mwanaume fulani au mwanamke fulani nimemwona kwa mara ya kwanza, lakini amenivutia alivyoniambia au alivyoniona au nilivyomuona, yes, huyu anafaa kuwa mpenzi wangu. Kumbuka hapa duniani kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Maya Angelou aliwahi kusema hivi kwamba siku zote watu watasahau ulichosema, watu watasahau ulichowafanyia, lakini kamwe watu hawawezi wakasahau walivyojisikia pale mlipoonana. Ndio maana kwamba unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza lazima umfanye ajisikie vizuri, ajisikie mwenye furaha, ajisikie kukupenda, hata kama hamjadumu kwenye mahusiano au hamjaanzisha mahusiano. Hiyo itakuwa ni tiketi yako ya kupata chochote utakachokihitaji kutoka kwa yule mtu. Kama unataka kumfanya mpenzi, kama unataka kumfanya rafiki, kama unataka akusaidie kwenye maisha yako. First impression au mvuto wa kwanza ule unapoonana na mtu ni kitu cha msingi sana. Sasa leo tunataka tuangalie mbinu 8 za kumvutia mtu ambaye umeonana naye kwa mara ya kwanza ili uache alama ya kudumu kwenye akili zake, lakini pia ije iwe ni rahisi sana kumfanya mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakufundisha kizingatie, kwanza ni kujiamini. Kumbuka, kujiamini ni silaha. Unapokuwa jasiri, unapokuwa unajiamini kwamba unapokutana na mtu huanzi kuteteleka, huanzi kuangalia chini, unakuwa ni mtu ambaye ni jasiri, haoneshi ile hali ya woga wala wasiwasi, basi nakupa uhakika utavutiwa na yule mtu. Lakini cha pili ni kutojisifia au kumsifia kupitiliza. Unapokutana na mtu usiwe ni mtu ambaye unajitanguliza wewe, unasema mimi bana nimesoma sehemu fulani, nimemaliza kitu fulani, nafanya kitu fulani. Sasa unapokuwa ni mtu ambaye unatanguliza sifa zako kwanza, ni kitu hatari sana. Lakini pia unapokuwa unamsifia yule mtu, usianze kupitiliza na kuvuka mipaka, ukaanza kuzungumza vitu ambavyo vingine ni sensitive. Kuna wanadamu wengine huwa wana feel uncomfortable pale unapowasifia sana. Kwa lazima uwe makini na uzingatie hilo. Lakini cha tatu ni eye contact, mwangalie machoni. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba unapoangalia na mtu unakuwa ni mwepesi sana kuogopa macho yale na kuanza kuangalia chini. Lakini leo nataka nikufundishe kwamba ili uweze kumteka mtu akili, umteke fikra, umfanye azidi kuwaza na muda wote aone yes, this is the man, this is the woman I really desire, kwamba lazima mkiwa mnaongea mwangalie machoni, usianze kupepesa macho wala kuangalia chini. Lakini cha nne ni kuwa mtu mwenye tabasamu. You have to smile. Sincere smile. Usiwe ni mtu ambaye mnaongea umekutana naye lakini bado umenuna, bado umekasirika, bado huoneshi ile tabasamu na hali fulani ya kuvutiwa na yule mtu uliokutana naye. Kumbuka, watu wanaoongoza kwa tabasamu ndio watu ambao wanaongoza kuwavutia watu muhimu. Hakuna binadamu ambaye anataka awe sehemu ambayo hatopata furaha. Ndio maana ukiwa ni mtu ambaye una implant furaha kwenye maisha yako, tabasamu kwenye maisha yako, kucheka kwenye maisha yako, basi watu wengi bora na wa thamani watavutiwa kwako. Lakini cha tano ni kuvaa upendeze, dress for location. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unavaa shagarabagara, unataka kumeet a certain important person but still you are wearing unworth. Unavaa vibaya. Kuvaa vizuri sio mpaka uvae nguo zinazoendana na fashion, sio mpaka uvae nguo ambazo yani upitilize. Hapana, kuna nguo yako hata kama ni ya kawaida, lakini umenyosha, umeiweka vizuri, umependeza, umechomekea vizuri, au umevaa ni gauni lako zuri limekukaa vizuri, sio unavaa kiungo fulani kimekaa nje au Namna fulani haujapendeza, hujavutia, au umeonesha hali kiungo chako cha mwili. Sasa hiyo italeta mawazo na fikra nyingine tofauti na ile ya mvuto wa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo zingatia hichi na kupa uhakika utamvutia mwanaume yeyote au mwanamke yeyote na atakubali kuwa mpenzi wako kirahisi. Lakini cha sita ni ku be authentic. Usiwe ni mtu ambaye hana furaha, hana amani, sio mcheshi. Kwa ni mtu ambaye una amani ya moyo, unajipenda, unapendeza. Kwa ni mtu ambaye you feel free to express your feelings. Sio mtu ambaye unakuta unanuna ndani kwa ndani, unakasirika ndani kwa ndani, unaumia ndani kwa ndani. Ukiwa ni open, unataja mambo yako live, unaongea na yule mhusika live bila kuchenga, bila kuleta uficho, bila kupiga kona, basi nakupa uhakika. Sisemi usitaje siri zako za ndani, ujiexpose wazi na ujifanye, yani ujiweke public kwamba secrets zako, siri uziweke, ila ninachozungumzia kwamba wewe ni mtu ambaye ni open, direct na ambaye hana kona kona kwenye maisha. Lakini cha saba ni kuwa na mawasiliano mazuri. Mahusiano mazuri ndo chachu namba moja kwenye kufanya mapenzi yazidi kukolea. Watu wengi ambao nimewakocha hapa duniani wamejikuta kwamba wanaachana na wapenzi wao kisa mawasiliano yalikuwa hafifu, kisa mawasiliano hayakuwa clear, kisa mawasiliano yalikuwa sio mazuri na yaridhishi. Ili mahusiano yako yawe bora na ya thamani, basi fanya mawasiliano yako yawe ni mazuri, yawe clear na yasiwe na mkanganyiko wa namna yoyote. Lakini cha nane na mwisho, lazima utumie ishara vizuri za mwili, na ishara zile lazima ziwe ni chanya, kwamba unapozungumza na mtu onesha hali ya tabasamu, mwili uweke sawa, kaa vizuri, jiweke safi, exposure yako iwe nzuri, posture yako iwe nzuri, jinsi unavyosimama, jinsi unavyokaa, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotembea, iwe ni kwa namna ya kuvutia. Usiwe ni mtu ambaye unavuka mipaka, unavuka, unaharibu, huzingatii maadili. Hii itakufanya sasa usiweze kumvutia, bali yule mtu akuone kama kara. Niliomba uweze kuzingatia haya mambo manane, yafanyie kazi na kupa uhakika utamvutia mwanaume yeyote au mwanamke yeyote ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano ya kimapenzi, na yeye hatochomoa hata kidogo, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana and God bless you and see you on the next lesson.